For the public consumption. Gen Man is here.
Tukio la mwisho la ajabu kumhusisha msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria Kizz Daniel kwa mwaka 2022 ilikuwa ni kukamatwa na maafisa wa usalama kwa hapa nchini Tanzania kutokana na kushindwa kwake kupanda on stage kwenye tamasha husika ambalo lilitayarishwa na Straight Up Vibes. Licha kuwa kabla ya tukio lile kuna matamasha mengine ambayo pia yaliwahi kuhusishwa kuwa alipaswa kuhusu kwa muda fulani, lakini akadelay and sometimes akutokea kabisa, licha kuwa kila kitu upande wa malipo kilikuwa sawa. Kuna taarifa nyingine ambazo zilitoka siku ya jana zikimhusisha Kizz Daniel kwa mara nyingine kuhusishwa kuwa alilipwa kutumbuiza kwenye tamasha huko Ivory Coast na kushindwa kutokea. Taarifa za mwanzo ambazo zilisambaa wiki hii siku ya Ijumaa zilisema kwamba msanii huyu wa Afropop kutokea Nigeria alipaswa kutumbuiza Abidjan huko Ivory Coast, tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa na Confederation of African Football yani CAF, na kuwa tayari alikuwa amekwisha kulipwa kiasi kikubwa cha fedha, so alikamatwa na maafisa usalama huko na Ivory Coast, lakini pia kuzuiliwa kutoka nje ya taifa hilo, na ni kutokana na kukiuka mkataba wa kibiashara. Msanii huyo baada ya shutuma hizo kuweza kusambaa pakubwa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, aliamua kuitumia akaunti yake ya Instagram via Insta story kuclear na kusema kuwa hii inaweza kuwafanya watu kuwa kwenye matatizo, lakini inatosha, inatosha. CAF hawakudili na mimi moja kwa moja, walimtumia agent ambaye ndio alihusika na mimi kwenye masuala ya kibiashara, yani upande wa kusaini mkataba, na mkataba wetu wa mimi kutumbuiza kwenye event hii ya CAF ilieleza wazi kuwa kama hakuna malipo basi sitopaswa kufanya performance. Nilikubali na kupanda ndege kutokea Nigeria kwenda Ivory Coast kwa ajili ya kutumbuiza, licha kuwa sikuwa nimepatiwa kiasi chochote cha fedha, na ikielezwa kuwa kuna ucheleweshwaji wa mimi kulipwa kutokana na masuala ya matatizo ya kiufundi ambayo wao walieleza hapo mwanzo, na hata ahadi ambayo walinipatia kwamba ningepatiwa pesa hizo pale ambapo ningefika Abidjan, licha kuwa haikuwa hivyo. Mpaka muda wa show umefika, sikuwa nimepatiwa kiasi chochote cha fedha na niliamua kuisupport event ya CAF. Na kilichofanya mimi kushindwa kutumbuiza ni kuwa licha kuwa sikuwa nimepatiwa kiasi chochote cha fedha, kuna fujo ambazo zilitokea hasa kwa management yangu kutokutendewa haki backstage, na hiki ni kitu ambacho kilitufanya mimi na timu yangu kuondoka. Sijazuiliwa kutoka Ivory Coast ama sijakamatwa na maafisa wa usalama, hapana. Ninajitayarisha kusafiri kuelekea London kwa ajili ya show yangu Novemba 12 Ovo Arena pamoja na Wembley. So hii ni taarifa ambayo Kizz Daniel aliamua kuitoa kuclarify ya kuwa hajakamatwa Ivory Coast kwa kushindwa ku perform kwenye tamasha la CAF licha kuwa alikuwa amelipwa. Hiyo hapa ni SnS Made Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.